Ebana, hatimaye Mbosso Khan amefanikiwa kutoa ile video ambayo alituahidi jana kwamba angeachia leo asubuhi, video ya Moyo, ambapo ndani yake yupo Costa Titch, lakini pia kuna Phantom Steez kutoka South Africa hapo. Mbosso ameachia video leo and of course mapokezi yamekuwa ni makubwa sana baada ya audio yake kufanya vizuri ikiwa na viewers milioni 1.4 ndani ya 3 weeks. Lakini pia mapokezi yamekuwa makubwa sana kwenye video kwa sababu mpaka sasa ina masaa mawili na ina viewers 23,000. Video iko poa sana kama ambavyo unaona video, watu wamecheza ndani, watu wameenjoy. Kuna kara fulani hivi zimepigwa na director Ivan, and as we know Ivan ametumia kala ambayo alitumia kwenye ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma ya Unachezaje kama tunakumbuka nini Jangwani fulani, lakini kala ambayo ilitumika kule ndio imetumika pia hapa kwenye video ya Mbosso. And of course Mbosso ni kati ya wasanii ambao wananyota sana, wasanii ambao wanafanya mziki wao bila kiki, lakini ngoma zao zinaenda sana, kama ambavyo umeona Moyo Challenge imefanya vizuri kutoka kwa Diamond Platnumz, alishare sana mara kadhaa, lakini pia Mbosso alitoa experience yake na alijibu kwa sababu gani Diamond Platnumz ameshare mara nyingi sana hiyo Moyo Challenge, tofauti na wasanii wengine ambavyo huwa anakuwa anawafanyia Diamond Platnumz. Imeonekana kuwa ni favor kubwa sana kwa Mbosso, labda kwa sababu ndio msanii ambaye anaonesha juhudi kubwa sana WCB, au labda ndio msanii ambaye amebaki ambaye anafanya vizuri sana pale WCB baada ya Rayvanny kutangaza kuondoka WCB. Una wazo gani kuhusiana na video ya Mbosso? Unaweza kushare na sisi on Instagram, tuende kama Abby1 Media, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata information zote kutoka hapa Abby1 Media. It's your boy Petit Updates on Instagram pia. Thank you for your time. Bye bye.